Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninawakaribisha tena katika kujadili mambo machache ambayo Mungu anahitaji tuweze kuyafahamu. Si mwingine tena hapa anayeongea ni Ebeneza Emmanuel. Kuna mambo ya msingi sana kwa ufupi wake ambayo unahitaji tuweze kuyaelewa na kuyatambua zaidi. Ni wimbi fulani ambalo limerushwa na malango ya giza, hasa kwa watoto. Unakuta wanaugua haya magonjwa, wanavimba matumbo, hatimaye wengi wanaambiwa na saratani, wengine wanaelezwa waanze kutolewa mafigo. Watoto wadogo wengi kuanzia miaka 3, 5, miaka 14, 10, 10 na vitu vya namna hiyo. Sasa nataka nimwalike Roho Mtakatifu kwanza, alafu niweze kugusia mambo machache na ni nini kifanyike. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, na kushukuru. Asante Bwana kwa watu wako hawa ambao Mungu unahitaji niweze kuzungumza nao. Baba, nafunga malango ya giza, hayana mamlaka katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, na kushukuru kwa Mungu nimeomba na kushukuru kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Nimegusia habari ya magonjwa ambayo yanayorushwa. Tuweze kujua kwamba kila mwaka unapokuwa umefika, adui naye hujipanga kuweza kuharibu watu. Na ndio maana kuna wimbi jingine unaona watu usio ugonjwa wa macho mekundu, wanaita sio ni red eyes. Sasa hii habari niliyogusia ya kuhusu watoto, nendeni hospitalini muweze kuangalia. Ni watoto wengi sana wanaoumwa magonjwa haya. Hakuna ugonjwa utokao kwa Mungu. Magonjwa yote anayeyaleta ni shetani, na wanayatengeneza, wanayarusha juu ya uso wa dunia na yanawavaa wanadamu. Sasa ili kushinda ni nini kifanyike? Kwanza nataka niweze kuzungumza hasa kwa habari ya watoto hawa. Wengi, sababu kubwa zaidi unakuta wanaowaponza ni wazazi. Tunakumbuka habari ya Mungu kwenye Kutoka sura ya 20. Mungu anazungumza, ikiwa hutaki kumtii Mungu katika njia zake, laana anayowalani wale baba zetu inaenda kuwapata mpaka watoto, mpaka kizazi cha 3 na cha 4 cha wale wamchukiao Mungu. Hivyo laana inapoachiliwa, mapepo huenda kutimiza agano la laana ile ambayo Mungu aliitamka. Sasa wazazi wengi ndio chanzo. Unakuta mzazi hataki kabisa hata habari za wokovu, au anasema kaokoka, lakini anajichanganya, dhambi ziko pale pale. Unakuja kuponza mpaka watoto wako. Katika Maombolezo sura ile ya 5 mstari wa 7, maandiko yanasema kabisa kwamba baba zetu walitenda dhambi, nao hata hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Unaona, baba anafanya uovu, watoto huko wanakuja kuathiriwa. Sasa mara nyingi wazazi tuwe makini. Wazazi ndio chanzo, mnaponza mpaka watoto wenu wanaanza kugua vitu vya ajabu ajabu kwa sababu ya makosa yenu ninyi. Hasira ya Mungu inapowaka inaenda kupiga mpaka wale ambao hawajakosea. Watoto wengi sana wanaharibiwa, watoto wengi sana wanaumwa. Sasa mnakosea zaidi, mnakwenda kuwapeleka kwenye chumvi za upako, si mafuta, vitu gani? Ndio mnawaharibu zaidi. Wale kule ni maajenti wa shetani jamani. Yaani ni sawasawa umempelekea mtoto wako kwa shetani kwamba akuponyee. Shetani atamponya mtoto? Yeye ana hasira na wanadamu. Tangu kwenye bustani ya Eden, ugomvi wa shetani ilikuwa ni juu ya wanadamu. Leo hii unampeleka mwanao kwa wale maajenti wa shetani wanaowapa chumvi na vitambaa na mafuta. Hamtaki kuacha dhambi, ndio tatizo hilo. Hamtaki kuokoka, hamtaki wokovu, ndio sababu. Tengenezeni kwanza njia zenu. Ili Mungu akuponye, lazima kwanza ukae kwenye njia za Mungu kwanza. Watoto wanaharibiwa, mmewazaa ninyi wenyewe, lakini ibilisi huko anawaharibu. Msikimbilie kama ngoja wakatolewe figo, acheni hizo habari. Mtoto mdogo eti anaumwa eti kansa eti. Si vitu gani? Ni mapepo yale. Nendeni kwa Mungu wa kweli, njoeni kwa Yesu wa kweli ili mpate kufunguliwa. Jamani, mtahangaika sana.
Shetani ana hasira. Huu mwaka ni kweli ni mwaka wa neema ndiyo, lakini mjue uovu unapokuwa mwingi ndipo neema inaongezeka. Lakini je, tudumu sana katika dhambi ili neema iongezeke? Hasha. Tukae katika utakatifu. Na ngoja niwaeleze, wengi ambao mmepata shida hii, watoto wenu wanaumwa labda magonjwa kama haya, kabla hata kwenda hospitalini, tafuta kwanza msaada wa kimungu. Na usiende kwa Mungu ili upate kupona tu mwanao apone. Wewe mwenyewe kwanza roho yako iponywe, kwa sababu wewe mzazi ndio chanzo. Una ugomvi na Mungu, hasira ya Mungu inakuja kuwaka mpaka kwa watoto hawa. Tafuta matengenezo kwanza wewe, ili utubu, urekebishe njia zako. Na toba sana, muombe sana toba. Mtaanza kuona na watoto wenu watakuwa huru. Sasa mnajichanganya, mnaenda mpaka kwenye mafuta hayo kwa manabii feki hao, ndio mnazidi kumkasirisha Mungu. Wewe sasa ngoja nikuulize, ugomvi wako upo kati ya wewe na Mungu. Sasa unafikiri unapoenda kwa wale manabii kupewa chumvi, labda wamuombee sijui kwa Mungu, huyo ni Mungu gani sasa atakaye kuridhia wewe ikiwa wewe mwenyewe Mungu umeshagombana naye? Ndio maana mnakwenda kwa Ibilisi na hatimaye mnaanza kuona shida inazidi kuliko hata mwanzo. Sasa cha kufanya ni toba na kwenda kwanza mikononi mwa Mungu. Acheni kwanza kukimbia, oh daktari ameniambia atolewe figo, wanamkata figo. Wewe acha hizo. Yaani hivyo viungo vya watoto vitatolewa, atakayefaidika ni Ibilisi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hayo magonjwa ni ya kukataa. Yakatae. Ukisha kataa uwe na Yesu kweli. Hatatolewa figo wala hatapasuliwa. Ni magonjwa yaliyorushwa kuzimu kwa lengo la kuwaangamiza wanadamu. Ibilisi ana hasira na watoto. Ana hasira, ndio maana wengi wanaingizwa kuzimu, watoto wanafungwa wengi. Nafsi zao zimetekwa. Anakuja unaona kaugua huku, kumbe nafsi yake imetekwa huyo mtoto. Yamkini umepewa kopi, wewe una photocopy hapo, ila mtoto yupo kuzimu. Kwa hiyo kweni makini jamani, tumtafute Yesu. Neema haijaondolewa duniani, bado ipo. Ndio maana mwingine anakuja kuwadanganya eti neema imeondolewa. Imeondolewa nani akakudanganya? Neema inaondolewa baada ya kuwa watu wamenyakuliwa. Unyakuo wa kanisa ukifanyika ndipo neema inaondolewa, lakini sasa hivi neema bado iko. Mlango wa toba upo. Watu watakaponyakuliwa hapo tena itakuwa hakuna cha mtu kutubu, itakuwa tu ni kuingia kwenye dhiki kubwa. Kwa hiyo sasa hivi neema bado iko duniani. Mnasubiri nini? Ninyi wazazi ndio mnaponza watoto wenu, hatimaye wanaanza kuharibiwa na shetani, wanateswa. Ni makosa yenu ninyi, ni maovu yenu ninyi. Tubuni mrejee, Yesu anarudi. Kweni makini. Haya mawimbi, mapepo wana hasira, kuzimu ina hasira. Wanataka wahakikishe kwamba watu wengi wanashusha kuzimu, si watoto, si watu wazima. Kweni makini. Haya magonjwa yamekuwa tishio sana. Kabla ya kukimbilia kwa madaktari, njoeni kwanza kwa Mungu. Maajenti wa giza wako maeneo mengi. Ibilisi anabandika watu wake kule. Wewe unafikiri unampeleka kumponya, kumbe unampeleka kwa agent wa giza. Kweni makini sana. Bwana Yesu nakushukuru. Huu ujumbe umefika. Yeyote aliyekutana na shida hii kwa mwanaye, Bwana mpe nafasi ya kutengeneza yeye na Mungu, na njia zako azijue. Wengi waokolewe waende mbinguni, maana muda umeisha. Ibilisi ana hasira. Mungu nakusihi, wafunulie watu hawa hasira ambayo yuko nayo shetani. Bwana nakushukuru Mungu mwenye nguvu. Haya maneno ambayo naongea ni watu wengi ambao wananiijia na wafanyia maombi, watoto wao wana hali hizo na wanafunguliwa. Ukiwahoji vizuri unakuta wao wazazi ndio wenye matatizo. Kwa hiyo tutashirikiana pamoja katika maombi. Ikiwa wewe una changamoto hiyo, namba zangu za simu zipo, tutafutane, tutafanya maombi, tutafanya maelekezo. Basi damu ya Yesu iwafunike katika jina la Yesu. Amen.